Usije ukadhania ni shule ya Gumbaru. La hasha, ni ile hali ya lisilobudi hutendwa. Madiwani na wale ambao wanatarajia kuwania viti vya udiwani na nyadhifa nyingine serikalini wamelazimika kurudi darasani ili kupata masomo.
Democratic principles.
Kulingana na katiba, yeyote anayewania viti hivyo anapaswa kuwa na angalau cheti cha shahada katika masomo ya utawala wa kaunti.
Wakati ya ukatuzi ulipoingilia, tukaona ya kwamba tutengeneze somo lenye litasaidia katika mambo ya ukatuzi.
Ni viti ambavyo sasa itawabidi wavitumie kwa muda wa miezi 4 au zaidi, huku wakijiandaa kupata vyeti muhimu vitakavyowezesha kuwania viti katika afisi za umma. Wakiwa wamekalia viti hivyo sasa kwa zoezi muhimu, na kwa kuwaangalia tu wamejawa na mseto wa hisia, wengi wasijue waanzie wapi na wamalizie wapi, wakijaribu kujibu maswali ya mtihani, na wengine wakiwa na nyuso zilizokula chumvi sihaba katika ulingo wa siasa.
Tumesoma mambo mengi, sio vile watu wanafikiria, watu wanataka makaratasi tu ya kwenda kusimama.
Hisia ambazo zilijitokeza pia kwa wengi wa madiwani ambao walichukua hatua ya kujiunga na chuo hiki cha Jomo Kenyatta kwa masomo hayo.
Kwa hakika tuongee ukweli, tulikuwa tunakujia certificate ya kusimama, na kwa hakika tuko na wengi ambao hawako hapa kwa sababu ya siasa, ni wale walikuwa werevu kutuliko, wamekuja kufungukiwa na akili.
Jambo ambalo huenda likazua mjadala, kwani kulingana na katiba kinachohitajika ni shahada yoyote utakayopata baada ya masomo ya shule ya upili. Nancy Onyancha, Citizen Nipashe.